Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelitaka Jeshi la Polisi kuchunguza matukio yote yaliyotolewa taarifa kuhusu kuteswa, kuumizwa na kuuawa kwa baadhi ya wananchi waliotuhumiwa kuingia ndani ya hifadhi na watakaobainika wachukuliwe hatua stahiki. Ametoa agizo hilo leo bungeni jijini Dodoma wakati akitoa maelezo kuhusu changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika kusimamia masuala ya uhifadhi. Amesema kuwa operesheni zote katika maeneo ya uhifadhi zifanyike baada ya wananchi wa maeneo husika kushirikishwa na kupewa taarifa za kutosha na sio kuvizia.
Sambamba na hatua hizo, serikali inatambua kwamba bado zipo changamoto au migogoro ya ardhi inayohusisha wananchi, hususani wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi. Pamoja na mambo mengine, changamoto hizo zimesababishwa na kutoshirikishwa ipasavyo kwa wawakilishi na wananchi wenyewe kwenye maeneo hayo, baadhi ya maeneo kuorodheshwa kimakosa ndani ya hifadhi na kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya wananchi na mamlaka za uhifadhi. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha serikali inaimarisha uhifadhi endelevu kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi, nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mamlaka mbalimbali za serikali kusimamia masuala yafuatayo. Moja, wahifadhi wahakikishe wanazuia mapema wananchi kuanzisha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi ndani ya hifadhi ili kuepuka uhitaji wa kuondoa shughuli ambazo zimeshaanzishwa kama vile kuvunja makazi, kufyeka mazao au kukamata mifugo.
Pamoja na hayo, Waziri Majaliwa ameielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii ifanye ufuatiliaji wa malalamiko ya wananchi kuhusu tabia ya baadhi ya wahifadhi kuswaga mifugo na kuingiza hifadhini kwa lengo la kuitaifisha na kujipatia fedha. Katika hatua nyingine, Majaliwa amewataka wananchi wenye malalamiko ya kunyang'anywa mali, mifugo au kujeruhiwa watoe taarifa ya matukio hayo kwa wakati katika vituo vya polisi na mamlaka za wilaya ili serikali iweze kuchukua hatua.
Serikali inafanyia kazi changamoto zilizopo na itaendelea kushirikiana kwa karibu na waheshimiwa wabunge, wananchi wa maeneo yanayopakana na hifadhi na wadau wengine wote muhimu katika kuhakikisha kwamba shughuli za uhifadhi zinakuwa endelevu na haziwi kikwazo kwa wananchi kuendesha shughuli zao za kijamii na kiuchumi.
Kauli ya Majaliwa imekuja kufuatia taarifa zilizotolewa na wabunge juu ya manyanyaso na mateso yanayoyapata wananchi waishio karibu na hifadhi mbalimbali, huku askari wa wanyamapori wakidaiwa kuhusika na matukio hayo. Asia Gamba, Mwanzo TV.